Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 66. Sehemu ya 65 tulipoishia, tulimuona Fausta pamoja na mme wake Rashidi wameanza kuleteana ugomvi. Maisha yao yameanza kuwa sio mazuri, na kilichosababisha ni pale ambapo Rashidi alipokutana na Magembe na hatimaye Magembe akaanza kumshawishi ajiingize katika hali ya wizi, wakati kipindi hicho alikuwa ameacha, alikuwa na biashara zake. Sasa na Rashidi naye amevutika na hatimaye ameanza kufanya kazi hiyo, ndiyo imefanya mpaka wasiweze kuelewana. Pia tukamuona Bi Susan ameamua kumuita Mzee Mkaraba baada ya kile kifo cha kijana wake, na hatimaye baada ya mazishi kumpeleka katika mahabusu, na hatimaye Mr. Kidonga ambaye ndiye mkuu wa kituo hicho akaamua kumtoa. Alimpeleka kwamba amefanya mambo yasiyofaa kwa kuweza kumtoa mtoto na hatimaye ili aweze kupata pesa Freemason. Kumbe ulikuwa ni uongo ambao haujawahi kutokea. Baada ya kutoka, tukamwona Bi Susan amemuita katika mgahawa wake ili aende amsimamie, aangalie kazi namna jinsi zinavyokwenda. Ameenda pale akanunuliwa mishikaki na hatimaye akawekewa dawa pamoja na sumu ili aweze kufa kabisa. Wakawa wamemuwahisha hospitali na mpaka hapo akawa anaendelea hospitali, na Bi Nyesoni binti mwenye na hali zake akaanza kuendesha baiskeli na kwenda kule hospitali ambapo walipokuwa wameelekea. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama unapendezwa na makala mbalimbali ambazo zinazotokea katika kituo hiki kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, unaweza kusubscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia wa kuweza kupata hizo makala na simulizi kwa wepesi. Ndugu msikilizaji, karibu sasa tuianze sehemu yetu ya 66. Kwa hiyo endapo mtaniambia na nikaweza kuwaelewa moja kwa moja huyu mgonjwa wenu, nitamponya. Nitamponya kama namna jinsi ambavyo nilivyowaambia. Mimi naitwa Mr. Kato au Mganga Kato. Karibuni sana kwangu kule, lakini naona mwanangu alikuwa ameugua ugonjwa ambao unahitaji dawa, na ndio maana mkanikuta niko hapa. Kwa hiyo karibuni sana kwangu. Yoyote yule ambaye anapafahamu, basi hakikisheni kama endapo mgonjwa wenu magonjwa yake hayataonekana, basi naombeni mlete kwangu moja kwa moja hilo tatizo, sisi tunatatuanga, tunaweza kuponya na yanakwisha kabisa. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Mzee Kato ambaye ni mganga.
Wa kienyeji ambaye amekuja pia kuchukua dawa pale hospitali. Mzee Mkaraba walijaribu kumpima, lakini hawakuweza kugundua tatizo ambalo lililojitokeza. Lakini baada ya kumpima katika upande wa tumboni, wakagundua kuna kama kemikali fulani itakuwa pengine aliila na hatimaye ikaenda kumchunachuna tumboni. Kwa hiyo imeonekana ana vidondadonda ambavyo vimetokea vya tumbo. Ndipo madaktari walipoamrisha ili aweze kupewa dawa fulani ili aendelee kuzitumia, na hatimaye walifanikiwa. Alizichukua hizo dawa Binyesoni binti mwenye nahari zake, hatimaye akakaa nazo. Hapo ndipo Vumilia alianza kusema wasimwache hapo mzee Mkaraba hata baada ya kuzinduka, kwa sababu alikuwa hana nguvu ya aina yeyote. Alihisi tumbo linawaka moto, hakujua hata afanye nini. Hicho ndicho ambacho kilichofanyika, na hatimaye Vumilia akaanza kuwashauri huku akisema, najua ni kweli dada, haujawahi kuzoea hata siku moja kwenda kwa waganga, lakini mimi huyu mganga ninamfahamu mpaka sehemu anakoishi. Ni vyema zaidi tumpeleke huyu mtu kwa mganga. Kwa Mr. Kato mimi napafahamu. Kwa hiyo ningeomba mniunge mkono, au mnasemaje? Mimi hata siungi mkono. Mimi Vumilia hapo, nataka kupotea. Waendelee kumtibisha tu hapa hapa hospitali, mbona atapona. Na wewe Nyesoni? Mimi kwa kweli imani hizo sijawahi kuzoea, lakini kama ulivyosema kwamba hata kama sijawahi kuzizoea inabidi nikubaliane nazo. Basi tunaweza tukaenda. Hatimaye wakaanza kuomba ruksa ya kuweza kumchukua mzee Mkaraba moja kwa moja wampeleke huko ambapo ni kwa Mr. Kato. Kweli daktari mkuu, kwa vile alikuwa bado hajaondoka, alisikiliza mashauri yao, kwa sababu alipoangalia kwenye mafaili hakuona kwamba ni ugonjwa gani unaomsumbua tofauti na vidondadonda ambavyo vimejitokeza tumboni. Basi wao walikuwa wakiendelea kutibu hayo madonda, lakini kumbe kuna tatizo jingine ambalo hawakuligundua, na tatizo kubwa ambalo lililokuja kujitokeza ndo kama hilo ambalo lilipelekea mzee Mkaraba kuanguka chini na hatimaye kuanza kutapika vibaya pombe, wakijua pengine labda kwa vile amefikishwa hapo akiwa ananuka pombe, yawezekana huenda amezidisha pombe zilizokuwa ni kali na hatimaye zikamchubua. Lakini si kweli, mpenzi msikilizaji, huu ni mkono wa mtu. Wakaongozana moja kwa moja, Vumilia pamoja na Binyesoni binti mwenye nahari zake, wakaongozana na Bi Susan, na yeye moja kwa moja alianza kuwafuata nyuma, lakini ingawa yeye hakuwa ameafiki kabisa ili swala walipeleke huko, lakini moja kwa moja mme wake na Vumilia alimchukua tena katika bodaboda yake na kumpeleka mzee Mkaraba kule ambako wanapafahamu kwa mganga Mr. Kato. Moja kwa moja hapo pote katika safari zote hizo, Maanake Binyesoni binti mwenye na hali zake alikuwa na baiskeli anaendelea kumfuatilia nyuma. Kumbuka mpenzi msikilizaji, huyu Vumilia ni jirani tu, hana undugu wowote na akina mzee Mkaraba, ni jirani tu, lakini anaendelea kuwasaidia kwa kila hali ambavyo ilivyo. Basi anakuwa pamoja kabisa na Binyesoni binti mwenye na hali zake. Baada ya kumfikisha pale, hatimaye yule mganga Mr. Kato alianza kuchunguza vizuri, kuangalia, je, ni nini ambacho kinachoendelea. Baada ya kuangalia katika vilinge vyake na kuchunguza, hapo ndipo ambapo alipoweza kumuita pembeni Binyesoni binti mwenye na hali zake pamoja na Vumilia, na hatimaye akaanza kuambia, ninyi najua kweli mmeletanga mgonjwa hapa na anaumwa sana na nilisema kama inapomtamleta anaweza akapona, lakini katika kuangalia mambo kama hayo kwamba nani ambaye ameyafanya ni huyu mwanamke mwenzenu ambaye mmekuja naye. Kwa hapa katika kutibu inatakiwa mbembeleze huyu mwanamke mwenzenu aweze kurudi nyumbani, alafu huyu mimi nitamtibia, kwa sababu siwezi nikamtibu wakati na mbaya ambaye ametenda haya mambo yupo hapa. Mizimu yetu ya Kikongo huwa haitakangi watu ambao wana kuja na hatimaye wamefanya makosa na hatimaye wanakuja na wao kutibisha, wanajifanya wao ni wema, kumbe ni wabaya. Kwetu sisi inakuwa ni nguvu kuweza kumponya mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo naombeni mbembeleze aweze kurudi kwenye kazi wake. Hatimaye moja kwa moja Vumilia ndiye aliyetoka hapo. Wakati huo Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa na mawazo, akiwa anawaza, je, hivi mzee Mkaraba anaweza kupona? Lakini moja kwa moja aliondoka na hatimaye Vumilia huyu akaanza kumwambia Bi Susan, asa sikiliza shoga yangu, najua wewe umekuja lakini ulikuwa hauafiki hiki kitu ambacho sisi tumekifanya cha kumleta huyu hapa sehemu hii. Si ulikuwa unatuambia tumwachie kule kule hospitali, sio? Sasa fanya jambo moja na kuomba urudi nyumbani, uende ukaendelee na biashara. Muda huu ndo wakati kabisa wa kuendelea na biashara. Unaweza ukapata pesa zilizo nyingi. Ehe, unaweza ukapata pesa zilizo nyingi. Tunashukuru. Haya mambo mengine mi nitakusaidia, mi nimesimama badala yako na Binyesoni mi nitakuwa naye. Sawa? We rudi tu Susan, rudi huko kwenye mgahawa uendelee kufanya kazi. Sawa dadangu? Haya bwana, nashukuru sana. Hata hivyo mi nilikuwa sipendi kabisa. Unajua Vumilia, shoga yangu, yani mi nilikuwa sitaki kabisa kwanza Baba James tumlete huku. Nilikuwa sitaki kabisa. Lakini madai yenu kwa vile mmesema, basi nikaona nikubaliane na nyinyi ili tuweze kumleta. Asante, asante dada. Haya, waweza ukaenda. Mungu akutangulie upate fedha nyingi. Haya, asante shoga yangu, hamna tatizo. Moja kwa moja Bi Susan aliondoka na akarudi katika ule mgahawa wake, akawaacha huko Vumilia pamoja na mwenzake Binyesoni binti mwenye nahari zake.
wakiwa wanaendelea na matibabu kwa huyu mzee Mkaraba. Alipewa dawa na nyingine akachanjwa, na hatimaye akaagiza mganga waweze kwenda kununua kiazi kimoja kati ya yale maviazi makubwa makubwa ambayo yameumbika kama kichwa, na hicho kiazi watakapokileta, manake itabidi wakikifikisha pale kwa mganga achukue, alafu atakidunga dawa na hatimaye watakichoma, watampatia ale. Na ndivyo ilivyofanyika, na nyingine dawa akapewa za kunywa na hatimaye akanywa. Baada ya kunywa tayari mambo yake yakaanza kwenda sawa, kwa sababu aliinuka moja kwa moja akasema tu tumbo linaendelea kumuuma na linawaka kama moto, lakini walau amepata ahueni, amepata nguvu na hatimaye akawa amesimama. Mzee Mkaraba huyu alianza kujilaumu huku akisema, oh, kwa kweli nimekuwa mjinga sana wa kukubaliana na kila kitu ambacho Bi Susan huwa ananiambia, mpaka vitu vingine vinanifanya nabaki naumia kwa kweli. Yaani leo hii ananifanyia hivi, mimi nahisi huyu mtu anawinda kutoa uhai wangu huyu. Sasa cha kufanya, kwa kweli natakiwa vitu vingine nisiwe namsikiliza. Yaani ameniharibia kabisa. Yaani nasikia tumbo linawaka kweli kweli moto, yani hata sielewi yani. Kwanza nani aliyoniambia nile ile mishikaki na yale mapombe, atakuwa amewekea nini mwanamke yule? Mimi nimesema nitamvumilia, lakini ajaribu kumvumilia, mbona anazidi kuniumiza? Mzee Mkaraba alikuwa akijilaumu bila hata kujua afanye nini, lakini ukweli ndio huo kwamba Bi Susan alikuwa anataka amtoe kabisa, amuue moja kwa moja ili wote wakose. Bi Susan huyu bado ana wivu kali sana ambayo hakuipenda kabisa kuendelea kuona yeye pamoja na mke mwenzake wakiendelea kuishi na huyu mwanaume. Amejaribu kufanya vitu vingi lakini vikashindikana. Lakini moja kwa moja aliamua kufanya hicho alichokifanya kwa mzee Mkaraba. Tukirudi kwa Sadam pamoja na mke wake, wao waliendelea na maisha kama jinsi ilivyo kawaida, na wala hakutetereka Sadam katika kazi zake hizo. Lakini alisikitishwa na taarifa ambazo alizokuja kupewa na shemeji yake Fausta kwamba mdogo wake ameshajiingiza tena katika lindi la wizi. Hapo ndipo alipoumia kweli kweli. Alifikiria mengi, kwa nini amejiingiza katika wizi, lakini hakujua afanye nini. Maisha yakaendelea. Akajaribu kumshauri, lakini hata kama ingawa alitoa ushauri, lakini Rashidi hakuweza kabisa kusikiliza ushauri huo, na hatimaye akaendelea na vyake, akaendelea kwenda kuwa naiba wakiwa pamoja na Magembe kama jinsi ilivyo kawaida. Wakaendelea kuiba. Hakuweza kabisa kusikiliza ushauri wa kakake Sadam, hakuweza kabisa kusikiliza. Lakini maisha yaliendelea. Siku moja walikorofishana na mkewe Fausta. Hatimaye Fausta alitoka na kuanza kwenda pembeni na kuanza kuzungumza na watu fulani hivi kwenye simu, ambapo Rashidi alienda ili aweze kwenda kuchunguza, akafikiria pengine na yeye anaweza, akaanza kuleta kama yale ambayo aliyokuwa nayo Shigerwa Maganga ya kuanza kuongea na wanaume na hatimaye kujirahisisha kwao. Lakini sio hivyo mpenzi msikilizaji, bali yeye alikuwa akiwapanga watu ili waje kuwakamata Magembe pamoja na Rashidi. Lakini alimfuatilia Nyendo, kila anavyojaribu kumfuatilia ni kama vile Fausta alikuwa na machale, alikuwa akitoka na kuondoka kuelekea eneo jingine, anaenda katika engo nyingine na kuendelea kuzungumza na hao watu. Siku moja alitoroka kabisa akiwa amemwambia kwamba mume wake anaenda nyumbani mara moja. Kumbe hapo ndipo walipoenda wakakaa pamoja na kuanza kuyasuka. Waliyasukia wapi? Nyeishogwe, kule ambako akina mzee Mkaraba walihama kutoka huko wakarudi juu Mbigwa. Huko huko ndiko walipoenda kuyasukia Nyeishogwe, na hatimaye moja kwa moja wale watu wakapangika vizuri, wakaja jioni ambapo tayari Fausta huyu alikuwa ameshapika vizuri chakula cha jioni na hatimaye wakala. Baada ya kumaliza kula tu, moja kwa moja wakaenda kulala. Walivyoenda kulala, manake akaacha ameegeshea mlango, kwa vile siku hiyo mme wake alikuwa na usingizi mkali mno, kwa hiyo yeye aliegeshea tu ule mlango. Baada ya kuwa ametegeshea ule mlango, manake walisinzia ndani ya lisali moja, na hapo ndipo wakawa wamefanya na tendo lao la ndoa. Maskini Rashidi hakujua kwamba hilo tendo la ndoa ndo lilikuwa la mwisho kuwepo yeye uraiani, akiwa anamuona Fausta. Hakujua kabisa, lakini ndivyo ilivyokuwa. Na haya yote ni kwa sababu amejiingiza katika wizi, na mke wake Fausta amejaribu kumshauri, lakini hakuweza kushaurika. Kalipeleka kwa Sadam, na yeye amekuja kama kaka yake na Rashidi amemshauri sana Rashidi, lakini hakuweza kusikia, na hatimaye akaendelea na kazi zake hizo hizo za wizi, ikawa ndiyo tabia. Sasa ona sasa, mke wake amekasirika, ameamua kuanza kuwapanga watu ili waje wawakamate. Ni kweli walienda katika nyumba ya kina Magembe na kumkuta Magembe akiwepo amesinzia kabisa, maana ulikuwa ni usiku. Baada ya kuwa amesinzia, moja kwa moja walimkamata na kumpeleka wanapopajua wao kwenda kumficha mara moja huko. Baada ya kumficha, wakiwa wanategemea waje tena huku kwa Fausta ambapo amewaambia waje wamkamate na Rashidi. Na kweli baada ya lisali moja walikuja wakafungua mlango. Binti huyu Fausta akajifanya kama vile anapiga kelele, akiashiria kwamba ni kama wamevamiwa. Lakini cha kuja kushangaa, alipiga tu makelele kidogo, hatimaye akanyamaza. Hatimaye walimkamata Rashidi na kumtoa kabisa hapo, wakaondoka naye. Baada ya kuondoka naye asubuhi, akaanza kuambia majirani kwamba tulitekwa na hatimaye mimi nashangaa waliniacha vipi, maanake nilipiga kelele nikawa nimezimia, lakini hakuna mtu aliyesikia. Kumbe wala alipiga kelele tu kidogo na hatimaye akanyamaza kimya. Hapo ndipo ambapo walipoweza kumkamata Rashidi na kuondoka naye. Waliondoka nao, hapo ndipo ambapo walipowapeleka Katika mahabusu ambao waliitengeneza wao kwa ajili ya mateso, baada ya kuona ameondoka Rashidi, Fausta huyu alihamisha biashara yake moja kwa moja na kuipeleka kwa wazazi wake. Huko ndiko alipokuwa anaendelea kufanya kazi, kwa sababu alikuwa amemwacha katika nyumba ya kupanga ya kwake alishauza. Hapo ndipo ambapo moja kwa moja aliamua kutoka na kuondoka mpaka kwa wazazi wake, akaendelea na biashara. Biashara ikakua na hatimaye akaanza kuchumbiwa na mwanaume mwingine. Hatimaye akamkubali na huyo mwanaume wakaoana, wakaendelea na maisha. Na kwa upande wa Magembe pamoja na Rashidi waliingizwa katika jumba moja hivi ambalo ndilo jumba walilolitengeneza wao la kukandika la miti lenye nyasi juu, kwamba hiyo ndiyo mahabusu. Wakawa wanarukishwa vichura, wanapigwa sana, lakini hao watu hawakuona huruma hata kidogo. Waliendelea kuwatesa na hatimaye wakawafungia humo. Walikuwa wanawaletea chakula baada ya siku 4. Siku 4 zikifika ndo wanapelekewa chakula, halafu wanaachwa tena mpaka siku 4. Kwa hiyo walikuwa wanakula mateso mpaka ya kutokipata chakula. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 66 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tumemuona Binyesoni binti mwenye nahari zake pamoja na Vumilia wameshauriana wakiwa pamoja na Bi Susan ili waweze kumpeleka Mzee Mkaraba kwa mganga. Hatimaye Bi Susan akawa amekataa kabisa hilo swala, lakini wao wakaainisha ili waweze kumpeleka, na hatimaye ikakubalika wakampeleka, ingawa Bi Susan hakupenda. Na hatimaye baada ya kufika, mganga akawaambia waweze kumshawishi kwa namna yoyote ile ili Bi Susan aweze kutoka na hatimaye matibabu ndiyo yaanze. Pia tumemuona Sadam akiwa na mshauri mdogo wake aachane kabisa na wizi, lakini hakuweza kusikia. Na migogoro ndani ya ndoa kati ya Fausta na Rashidi ikawepo. Hapo ndipo tumemuona Fausta akiwa amepanga watu wake wakuja kuwakamata Magembe pamoja na Rashidi katika kazi zao hizo za kuendelea kuiba, na hatimaye wamefanikisha, wote wamewakamata. Hapo akiwa Fausta amejiandaa kuwalipa wale watu kutokana na hicho kitendo. Lakini pia tumeona wamepelekwa katika jumba ambalo limeezekwa kwa nyasi na hatimaye chini limepigwa na fito na hatimaye likakandikwa kwamba hiyo ndiyo mahabusu. Pia tukamuona kwa upande mwingine huyu Fausta biashara yake imekuwa na hatimaye ameamua kuolewa na mwanaume mwingine. Je, ni kitu gani kitakachotokea sehemu ya 67? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kwa chochote kile ambacho nakiona katika kituo hiki na ukakipenda, Subscribe. Hiki ni kituo ambacho kimeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ambapo utakapo subscribe utakuwa mwana familia wa kuweza kupata mapema simulizi inapokuja na pia mapema ambapo makala mbalimbali zinakujia kupitia chaneli hiyo au kituo hicho. Ni kuage mpaka sehemu ya 67 ambapo tutaendelea kuangazia mkasa huu wa maisha yangu halisi, na kuaga nikisema kwa heri kwa sasa, uwe na wakati mwema.